Kama Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni taasisi ya umma ambayo tumepewa jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini na baadhi ya maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara. Lakini vile vile tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba masuala yote yanayohusiana na uchumi, inaitwa Kiingereza socio economic development, inaweza kuwezeshwa kwa kutumia TEHAMA. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutokana na jukumu hilo kubwa ambalo tumekasimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana leo tuna walimu 601 ambao wanahudhuria mafunzo ya TEHAMA. Tuna walimu wako 297 wako hapa University of Dodoma na walimu walioko takriban 300 na kitu wako katika chuo kikuu cha taasisi yetu ya DIT. Sababu ya kuanza kwa mafunzo haya ni baada ya utekelezaji wa mradi wa kupeleka vifaa vya TEHAMA kwenye shule zetu, tukagundua kwamba kuna ombo kidogo, elimu kidogo ya TEHAMA na hususan katika utunzaji wa vifaa na vile vile katika kuwasaidia walimu wetu vifaa vile vinavyopelekwa katika shule zao wasipate gharama sana kwa ajili ya kuvihudumia. Tukafikiria na kuanzisha hii program ya kuweza kutoa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanza zoezi hili la kutoa mafunzo haya mwaka 2016. Tulianza kwa pace ndogo kidogo. 2016 tulikuwa na jumla ya walimu 286 ambao walipata mafunzo. Na namna sisi ambavyo tunafanya kazi, mfuko wetu huu ni wa Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo katika utekelezaji wetu tunahakikisha kila mkoa tunaugusa, hata kama ni kwa kiasi kidogo, lakini tunahakikisha kwamba hakuna mkoa ambao tunauacha. Kwa mwaka 2016, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliweza kufanya mafunzo kwa walimu 286. Mwaka uliofuata fedha tulifanya 297, tuliongezeka kidogo. Na mwaka 2018 19 tulipewa challenge na Mheshimiwa aliyekuwa waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo. Mheshimiwa Jafo amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana haya mafunzo, na kila wakati tulikuwa tukimwalika kama mgeni rasmi alikuwa ni lazima ahudhurie. Na alitupa challenge akasema anataka aone tunafikisha mafunzo kwa walimu 2000. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kwa mwaka wa fedha uliopita, na sisi kama taasisi tulijipanga, lakini ikawa vitendea kazi havitoshi. Kwa hiyo tukawa tumegawanya walimu katika makundi. Kundi la kwanza tuliweza kutoa mafunzo kwa walimu 1029 ambao tuliwagawanya katika vituo vyetu vitatu. Kulikuwa na UDOM, palikuwa na Mbeya University pamoja na Dar es Salaam Institute of Technology. Lakini bahati mbaya tulishindwa kuendelea na walimu waliokuwa wamebaki ambao walikuwa ni karibu 900 na kitu kutokana na masuala mbalimbali, kulikuwa na corona na baadhi ya vitu vingine ambavyo vilijitokeza hapo katikati. Mwaka huu tena wa fedha, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama taasisi pia tumejipanga. Namba imepungua kidogo, ni kutokana na changamoto mbalimbali za kifedha, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapotoa mafunzo haya ni kwamba sisi tunagharamia mafunzo yote yanahusiana na walimu wetu. Kwa hiyo gharama kidogo, bajeti yetu haikukaa vizuri, tumeweza kufanya mafunzo kwa walimu 601. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tangu tumeanza mafunzo haya tumeweza kutoa mafunzo kwa walimu 2213 kutoka katika mikoa yote Tanzania bara na visiwani.
Sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 inaitaka, that is ni takwa la kisheria, utaratibu wa kusisitiza matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa elimu na mafunzo katika ngazi zote za elimu nchini. Ndio maana na mwakilishi wa wizara hapa, tutamsalimia katibu mkuu na naibu wake, lakini na mkurugenzi kutoka TAMISEMI. Wakati tunafanya TAMISEMI sisi tulikuwa tunafanya kazi pamoja, nilikuwa na afya, sifanyi jambo bila kuwa na walimu. Nilizura nao supervision, tuendeni tukajifunze. Nilijifunza kutoka kwao, walijifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo tuna sisi sera ya elimu imezungumzia TEHAMA, lakini hata na sisi sekta ya mawasiliano tuna sera yetu ya TEHAMA ya mwaka 2003 tukareview 2017. Haya tuliyaingiza. Ndio maana sasa sisi tuna sera ya TEHAMA. Hawa ni watekelezaji wa sera ya TEHAMA. Kwa hiyo lazima tu lead the process. Lazima tu lead the process. Lazima tutembee kwa malengo.
Mafunzo haya ya TEHAMA yamefanyika hapa Chuo Kikuu Dodoma kwa muda wa wiki moja kuanzia tarehe 30 Novemba 2020 mpaka siku hii ya leo tarehe 4 Disemba ambapo tumeenda kuyafunga mafunzo haya. Na mafunzo haya yaliganyika katika sehemu mbili zifuatazo. Kulikuwa na mafunzo ya mhadhara kwa ujumla ambapo ni lecture session ambayo ilikuwa ni muda wa lisaa moja na nusu, na sambamba na hiyo kulikuwa na mafunzo ya vitendo ambazo ni hands on, ambapo ilikuwa ikichukua muda wa masaa 5 mpaka 6 kila siku. Kwa hiyo wamefundishwa lecture na wamefundishwa practical. Kwa hiyo tunaamini wanavyoenda kwenye mashule yao kuna changes zitakazotokea katika kompyuta zao zikiwa zina shida, kwa sababu hatukuwaambia tu darasani bali tuliwaweka na vitendo vya kila kitu.
Nina uhakika walimu hawa wachache kati ya kundi kubwa la walimu tulilonalo Tanzania, hiki mlichokiweka UCSAF mmepanda mbegu, na nikuhakikishie mgeni rasmi, chini ya uongozi mahiri wa mheshimiwa yoyote atakayekuja Wizara ya TAMISEMI na sisi wasaidizi wake, tukianzia katibu mkuu na ngazi nyingine yote mpaka afisa elimu kata mpaka mkuu wa shule, na uhakika humu ndani wakuu wa shule hawapo, tutasimamia kwa jitihada zote kuhakikisha kilichotolewa kinakwenda kutekelezwa kwa ufanisi mkubwa. UCSAF, piteni mfanye ufuatiliaji, mtayakuta yale mliyokusudia tunayatekeleza kwa vitendo na si kwa bla bla.